Wewe nikusaidie. Eh? Hili unaoliona hapa ni miongoni mwa maduka yangu ya madawa. Na hili ndio duka langu dogo hili. Na nilikuwa nimelifunga muda mrefu kidogo. Kwa sababu alikuwa anauza hapa kwa kweli sio mwaminifu.
Oh, sawa sawa.
Alikuwa anaiba hela, sasa sijui alikuwa anapeleka wapi.
Ah, vijana bwana wanakuwa wanaombaomba sana. Si unajua wenyewe vijana hawa.
Sasa na kitu kingine, baada ya kulifunga niliamua nisitafute mfanyakazi mwingine kwa sababu niliona wewe karibu unamaliza chuo. Kwa hiyo nikasema sababu akimaliza chuo ni vyema aje akae hapa mtaani.
Ah, ni vizuri sana brother. Yaani brother mimi nakukubali sana. Huwezi kuamini yani.
Kwa hiyo duka mimi nakukabidhi wewe.
Asante.
Na sio nakuweka wewe mfanyakazi umuuzie, nakupa hili duka. Ila kwa masharti. Masharti ya hili duka bwana, nataka hili duka likue.
Sawa, hilo nitalifanya.
Sio nakuja na duka limekwisha.
Ah, ondoa shaka. Ondoa shaka brother.
Na sasa nakuachia tena duka, nakuja kila siku duka linazidi kuisha, wewe brother niongezee mtaji, sijui hapo tutagombana. Mimi napenda uwe na hela, yani hata nikikaa nikijisikia tu bwana Sambo ni 600,000. Umeona? Dakika moja tu unatoa hela.
Shida brother.
Kwa mimi nitakapokuta maendeleo yako ni mazuri, unafanya biashara, unakuwa uko serious, mimi ndo nakuwa na furaha. Kwamba unajua sisi katika familia yetu, familia ya watu wenye pesa.
Ni kweli.
Si unajua mzee mwenyewe, mzee wetu alikuwa ni miongoni mwa watu maarufu wa Maruata, ni mzee ana hela ndefu.
Ah, yaani mzee au mzee kwanza usizungumze sana.
Sasa
Usizungumze. Sisi ni watu wakubwa bwana.
Sawa. Kwa kwenye daftari kuna bei zote za madawa. Sawa. Umeziona dawa hizo, orodha dawa na bei zake.
Naziona. Ah, hizi dawa nyingine ni za kiharusi.
Hizi za kiharusi. Lakini hazipo hapa, zipo store.
Na naona dawa za wagonjwa nyingi kweli kweli yani.
Unajua vijana tena siku hizi, alafu biashara gani? Kwa wanapata maradhi. Unapokuwa unakaa hapo unakuwa unaelimisha.
Ah, sawa sawa.
Alafu hizi dawa za maji. Sawa.
Ah, hizi hapa.
Sawa, hizi na dawa nyingi za syrup. Sababu kuna Amplicox, kuna amoxicillin, sawa bana, hizi za syrup hizi. Codril nyingi hizi bwana nilinunua muda mrefu. Kwa hiyo zipo tu kule store. Kwa hiyo lazima stock yake ilikuwa ni kubwa. Sawa. Kwa hiyo hakikisha unapokuwa unaendelea kufanya biashara uwe unasoma bana expiry date.
Ah, hilo nalifahamu bwana.
Usije ukauza dawa ambazo zime expire. Unajua hizi dawa ni zinasaidia. Lakini zikisha expire zinageuka zinakuwa sumu.
Ndio.
Kwa hiyo TFDA sasa hivi wako makini mno.
Ya,
Kwa hiyo wanakagua sana. Kwa hiyo na ni vizuri uuze dawa ambazo ziko halali. Kwa hiyo wewe unakagua kagua bwana.
okay.
Kwa hiyo sasa hizi zote bei zipo. Kwa mfano kama hizi dawa za syrup mimi nimeandika uuze 3500.
3500.
Lakini kutokana na bei nilizonunulia hizi kwa sasa hivi hata kuuza 3000. Mteja akija bwana ni 3000 wewe muuzie.
Ah, okay, sawa.
Ila akija shilingi ngapi? 3500. Na 3000
Ah, sawa sawa.
kwa naamini utaniamini.
Siwezi kukuangusha bwana brother. Brother, mimi nashukuru sana. Unajua mtu anachokifanya Mungu ndio lolote. Kuna watu wengine wamezaliwa na Mungu kabisa, na wamezaliwa mama mmoja baba mmoja, lakini wanashindwa kusaidiana. Ikiwa sisi tumezaliwa tumbo moja kama hivi unakuta tunasaidiana, lakini kuna wengine wanaoneana gere. Huyu kazaliwa naye ndugu yake kabisa. Mimi mbona kuna watu jana nilikuwa nasoma nao, bwana alalamika kabisa kabisa, hapo eti Wachaga. Umeona? Watu washakukuza sasa hivi eti Wachaga ndio wanasaidiana. Sasa sio Wachaga, sawa, Wazigua tunasaidiana. Ah, bwana sawa sana brother Hamadi.
Mimi unajua mimi ninapokusaidia wewe utakapokuwa na pesa na mimi nina pesa, utakuja kuanza kunisumbua sumbua, sijui brother naomba 500,000, sijui 600,000. Hiyo bado inakuwa ni mali nimejitoa.
Brother umewekeza.
Kwa hiyo wewe piga kazi, piga kazi.
Yaani umewekeza kwangu.
Piga kazi, sio na wasiwasi. Kwa hiyo mimi nafikiri kama una biashara sijajua unaanza kama kesho.
Sasa hivi ngoja niweke vitu sawa nikague kague hapa. Wewe niache tu kidogo kwanza niendelee na mipango yangu afu mambo mengine atapata.
Basi sawa, ila cha msingi ukaguzi zaidi ya stock. Hizi kama tu zipo zinalinda shelf. Madawa mengi, madawa mengi yako store.
Ah, naelewa hiyo. Naelewa sana kweli.
Au nikuoneshe hizo store.
Ah. Njoo nionyeshe, njoo nionyeshe.
Sawa.
Naona uko busy.
Naona kumekucha.
Kumekucha kama kawaida. Nimeenda shamba kidogo hapa.
Utarudi saa ngapi?
Leo nitachelewa kurudi kidogo.
Nikafanye kazi kubwa kidogo.
Na wewe tena. Haya basi poa, baadaye.
Basi sawa, ila usisahau maji mapema leo.
Haya. Unaona tena?
Sasa
Mpaka mai.
mawazo haina shida.
Haya.
Toka toka. Shemeji.
Wewe.
Ah, kwema sasa hivi.
Safi, karibu. Yaani umechelewa kidogo au usingeni?
Nashukuru, uko poa? Unaenda wapi tena?
Basi unaona nimeenda
Kisimani. Ah, nikajua unaenda chooni. Sasa shemeji, vipi lakini Kigagula yupo ndani?
Hayupo, kaenda shamba.
Sasa mimi bana nimeagizwa.
Umeagizwa
Unamjua Dr. Sam?
yule mkaka mwenye pale dukani, lakini yeye ndo auze, ila duka lilikuwepo.
Yule kama yule kae Samboi yule kama
Ni marefu. Unaona kijiji gani?
Mbona mwaji Dr.
Bana, unanichanganya, twende kwenye point.
Haya. Dr. Sambo bwana kaniagiza. Shida yake kubwa ni namba yako ya simu, alafu akasema anakupenda sana. Yaani kiukweli kakuelewa kinoma, anahitaji ikiwezekana muwasiliane ili mzidi kuongea mambo mengi sana.
Mbona siamini unachokiongea? Ananipenda
Yaani sure ametokea kukupenda sana.
mimi.
Wewe hapo.
Jamani, kwanza ajabu kupendwa na dokta. Wasichana wazuri wote hapa kaniona mimi.
Kwanza mimi naona kama una bahati kubwa sana ukiwa na mtu kama yule mtu yule Samboi eh? Anauza duka pale ile kubwa ya dawa, kijiji kizima ndio duka kubwa. Hivyo nyota yako ipoje? Hebu sielewi, andika namba. Ili mimi nipate sasa hivi, niweze kuwa nachukua dawa kule.
Mbona umekuja fasta fasta na hiyo namba? Kakwambia uje unipe namba. Unipe nichukue.
Andika ya kwako nipelekee. Andika, au sio mtu
Lakini tunajua mazingira jinsi yalivyo.
ndio maana nakwambia andika, sisi nikakutwa na Kigagula hapa sasa hivi.
Tuheshimiane na sio Kigagula.
Mambo usinyoe sasa. Ndio wewe uwe uonekane usije ukafubaki jini. Mwanamke mzuri kama wewe hata mafuta anakushinda. Acha mimi wapi.
Na mjumbe kapatikana. Lakini akiongea vizuri.
Tuongea vizuri.
Haya, poa.
Salimia Kigagula akija.
Nyamwenda, unajua nilipata namba yako sijaamini kabisa yani. Nikasema mbona hii namba umeitoa kirahisi rahisi kweli Nyamwenda utakuwa umenipenda. Nikajaribu kuipiga kabisa ile namba. Basi niliposikia sauti yako Nyamwenda, sijui nilijisikiaje. Nyamwenda, kwanza nakushukuru sana kwa kusikiliza wito wako. Yaani kiukweli Nyamwenda, moyo wangu umeanguka kwako, nakupenda sana kweli, nakupenda sio masiara. Na hata nikikaa hivi nawaza, kwa nini moyo wangu unafikiria Nyamwenda na unampenda Nyamwenda? Nakosa jibu, nakosa hata jibu la kujibu. Nakaa nawaza tu, nafikiria, naona huu ni upendo wa kweli. Nyamwenda, mimi natumaini kiukweli, naona kabisa ni Mungu amekuleta hapa kwa niaba yako.
Mimi siamini unachokiongea. Yaani kutoka kote mjini huku kuna wanawake wazuri. Nimeshangaa kuja kunipenda mimi hapa kijijini.
Mungu ana makusudio yake. Mimi kutoka kule mjini, kutoka kwenye masomo yangu na kufika hapa kijijini, Mungu amenileta kwa sababu yako Nyamwenda. Na inawezekana fika kwa Mungu kuna kitu anataka kututengenezea mimi na wewe. Labda ni mazingira mazuri ya maisha au uhusiano wa familia vile vile, tukawa na familia bora, wewe ukawa mama bora kwangu na mimi nikawa baba bora kwako.
Nafurahi kusikia hivyo, ila tu ndo moyo wangu hutaki kuamini kwa sababu wewe na jinsi ulivyo na mimi ni vitu viwili tofauti.
Wapenda nao siku zote wanapotaka kwa nguvu yoyote, Mungu akiamua kutukutanisha anatukutanisha kama hivi.
Sawa, nafurahi kusikia hivyo.
Mimi nimechunguza na nimeambiwa kuwa wewe una wanaume, na japokuwa anasema Waswahili ukitaka kumla bata usimchunguze, lakini mimi nimechunguza nikaangalia, lakini kiukweli nimeona kabisa yule mwanaume wako hawezi kunifanya kitu. Yaani mwanaume wako kiukweli hamwendani kabisa, yani ni boya, yani boya, ukweli uko hivyo.
Sawa, lakini sisi sawa na wanaume. Mimi mwanaume nimechaguliwa. Si unajua tena kijijini tunaolewa tukiwa wadogo. Mwanaume ukutane naye umjui, tunachaguliwa tu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ndio hivyo.
Asikwambie mtu Nyamwenda, ukikaa na mwanamke mnaendana, mna relax, mna enjoy. Yaani hata leo nikisema Nyamwenda tutoke sasa hivi twende mjini, twende night club, twende wewe, nikikuvalisha nguo yoyote Nyamwenda, hata gunia unapendeza Nyamwenda, kweli.
Sasa hivi vitu unavyovitaja mimi sivijui.
Mimi nitakufundisha Nyamwenda, mimi wewe si ndo mtu wangu. Nyamwenda, mimi nataka wewe nikuhamisha hapa kijijini. Mimi hapa nimekuja kuzuga tu, nasubiri majibu. Majibu yakishatoka naenda kufanya kazi. Kwa hiyo mimi nataka nikuhamishe hapa, tutoke hapa twende na kwenda kufanya kazi, tunaondoka wote.
Nafurahi kusikia hivyo kama ni kweli.
Hata wewe.
Kwa hiyo kama mimi na yeye tukielewana sawa, hamna kitu ambacho
Basi mimi nashukuru Nyamwenda. Unajua Nyamwenda, hapa tulipo hapa watu wengi wameenda shamba. Mimi tu nilikuita kwa mara moja tukae tuongee, na mimi ngoja niende kazini, wewe kaendelee na shughuli zako, ila usiku tuonane.
usijali.
Mbona mwanamke ana ndevu? Ujue mwanamke yako. Si mbona kabisa ndevu nyeusi. Kwa hiyo ukiwa na ndevu, nyota zetu za ndevu ndevu.
Haya bwana.
Nataka nisahau kabisa.
Bye.
Bye.
Bwana, Rambo karibu bwana.
Ah, fresh bwana. Mambo yanasema. Unajua nini hizo? Ni bwana yule gashi nimeonana naye.
Gash.
Yule demu.
Ah. Ulioniambia Gash umenichanganya hapo.
Yule mimi nimeonana naye na nimempanga kila kitu kaelewa. Nakaa naye nini na nini, afu kaelewa kwa haraka sana. Kwa nimepata shida, sijatoa swaga nyingi wala nini. Na ulikuwa ushamaliza kila kitu.
Nimemuelekeza tu bana mshuka kuelewa kwa anahitaji kuishi na wewe yani mazingira ya yale si unajua.
Demu ananipenda, unajua ananipenda. Unajua mwanamke anakupenda ukimwangalia tu reaction yake, eyes contact, jicho mpaka jicho. Ukimwangalia reaction yake, jinsi unavyoongea, tabasamu lake, hiyo mapozi. Yaani nimempa swaga mpaka chozi linamtoka hivi, chozi linamtoka. Basi bwana, mimi baada ya kuongea naye yule demu akaniambia bwana, si unajua mimi nataka tupate sehemu ya kurelax tu enjoy nini. Umeona tufanye mambo yetu. Akasema wewe tu, wewe tu. Mimi hatukiniambia sasa hivi popote tunaenda. Ah! Mimi sasa ona na mume inakuwaje sasa, una mtu hapo na unakuwa katika mazingira hapa na tunafanyaje sasa? Nikaona hapa nikisema nimpeleke geto kule, na brother anakujaga kujaga kule geto, si unajua? Hapo mazingira ya mtaani pale sio pale. Mtaani pale kidogo pamekaa kishua shua pale hapo sio issue. Nikaona ngoja nije huku Swahilini Swahilini huku. Umeona nikuone mwanangu Yuzo. Niachie geto kama vipi na hapo geto mimi nitayaje.
Kuhusu geto tu ndugu yangu. Wewe usipate mashaka, usipate hofu, geto lipo. Mimi naukabidhi. Wewe ni fresh, yani jisikie kama upo nyumbani.
Ah, mwanangu, mimi nakukubali sana. Unajua mimi nakufanya kama ndugu yangu.
Ah, usinifanye. Usinifanye. Yaani nifanye sema mimi nakuchukulia kama ndugu yangu. Sasa unanifanya unanitukana.
Nakuona kama ndugu yangu. Basi ndio hivyo bwana Yuzo bwana. Unajua sikufichi Yuzo. Yule demu nimemuelewa sana sana tena sana. Hapa si hamna magumashi mtaa huu, si fresh tu.
Sheria hapo ndani usiwaze wala nisema unaangalia angalia mazingira, si unajua? Hapa usijue raia asije akachora.
Na mimi mwenyewe naelewa, si unajua yule mke wa mtu.
Mimi naona kama nikuache. Sasa nakuja muda huu.
Ndio muda huu nimekuja.
Basi ngoja mimi nikuache mwanangu. Wewe ulipo mezani pale.
Ah, basi fresh bwana.
Basi wewe utacheck kwenye simu hata baridi.
Poa mwanangu wa faida. Nakuamini sana.
Usiwaze ndugu yangu.
Yaani nakukubali sana yule.
Usiwaze.
Poa bwana.
Poa basi. Kuna mazingira pale nimeweka pale. Nimeweka sawa.
Ah, fresh. Oya sasa. Zana unazo.
Sana.
Zipo mezani kwa chini pale.
Unazo? Basi fresh. Vipi?
Ah, fresh vipi brother?
Mbona sikuelewi vipi?
Ama brother, nipo tunaangalia nani brother, nani yupo hapo.
Kuhusu nafunga shida gani?
Humu geto tumeangusha wote, kwa nini hajakwambia?
Mbona lala huko?
Humu tunalala wote humu. Kwa hiyo nimekuja kuchukua begi langu, niingie zangu Obama.
Fresh na
Fresh. Funguo mimi nikitoka na nafunga naondoka nazo basi.
fresh nitakupa.
Sawa, basi poa brother, baadaye. Brother vipi?
Bali na mtoto.
Fresh, na watu wamepotezana.
Kawaida ndugu yangu, mihangaiko sasa. Unajua?
Ah, nilikuwa na shida nimekutafuta kweli kama siku mbili sijakuona, sijui ulienda wapi.
Mimi nipo tu ndugu yangu, mihangaiko hapa na pale. Unajua shughuli zangu mimi siku sehemu moja.
Basi sasa tuachane na hayo, mimi kuna kitu kinanisumbua. Huwezi amini brother, nimetoka hapo juzi nimetoka kwa Yuzo kwake. Nilichokiona pale brother, huwezi ukaamini macho yako. Kwanza shemeji yupo?
Shemeji yupo.
Brother, huwezi amini nimemkuta shemeji anatoka mule ndani geto kwa Yuzo. Mkeo wewe anatoka kwa Yuzo.
Ina maana yuko anatembea na mke wangu.
Acha Yuzo sasa. Baada ya kutoka shemeji katoka yule mshikaji mwenye midevu, si Dr. Sambo, si Dr. Sambo mwenye madevu. Yule yule kanikatia sura hapa anajua kama bibi naye kweli. Yule yule ndo anatembea na mkeo. Blaza, mali zako zinaliwa. Blaza, mke anauma lakini yaani sawa sawa umepanda miwa blaza kwenye shamba la shule, unategemea utapata nini hapo?
Sawa mdogo wangu, sawa. Kwanza nashukuru sana kwa taarifa hiyo. Sawa. Ila hebu niache nifanyie kazi.
Yaani blaza, hapo unakuwa hujaoa umeolea watu. Kuwa makini, mali zako zinaliwa.
Sikiliza. Isiwe kesi. Ngoja mimi nifuatilie tatizo. Alafu nitajua maana yananiumiza kichwa hata mimi mwenyewe.
Sema basi kama hivyo blaza. Niacha niwahi nani maskani. Unajua mimi shughuli zangu hizi unajua.
Haina noma. Una uhakika lakini jambo hilo?
Mimi nimemuona kwa macho yangu mawili anatoka.
Nyamwenda. Unajua bwana, mimi natamani muda wote uwe hapa kazini kwangu. Mimi nakuangalia angalia tu kama kioo hivi.
Wateja sijui unaniangalia nini?
Hamna. Wateja na nafasi yake na wewe una nafasi yako. Ila sasa mimi natamani kama hivyo ulivyokaa hapa. Ah wewe. Nyamwenda. Sijui najisikiaje.
Kweli.
Yaani moyo wangu unakuwa mpole. Hauna hata kinyongo.
Poa, lakini mimi huwa naogopa
Unaogopa nini?
sijui yaani na watu
Ile swala unasema mke wa mtu. Hilo ndio linanitia mashaka kabisa. Hivi Nyamwenda. Kabisa unakaa kabisa unajiachia, unajiamini kabisa wewe ni mke wa mtu. Hivi kwa mwanaume gani? Yule jamaa yule. Hivi Nyamwenda kabisa wewe unafanana naye kabisa yule Nyamwenda, jinsi ulivyokuwa wewe mzuri eti kabisa unajiona kabisa ni mke wa mtu kabisa. Jamaa kile kijamaa kile
yaani wewe acha tu. Acha. Yaani sitaki nikwambie. Yaani mwenyewe kuna muda nafikiria.
Tatizo na Nyamwenda umeolewa haraka sana jamani, singe subirie kidogo, pengine tungekuja kuonana tungeoana.
Mimi sijui ni mipango ya Mungu tu imetokea. Alafu isitoshe huku kwetu kijijini tunaolewa tukiwa wadogo, yaani tunaozeshwa mapema sana. Bora hata kama ingekuwa mjini. Sasa lakini huku kijijini mapema sana tunaolewa. Kwa ndio hivyo, ila kiukweli mimi mwenyewe napata wakati mgumu. Yaani yule mwanaume hata si, yaani kuna vitu vingine yaani si kiufupi hatuendani kweli.
Unajua bwana, huku kula bei rahisi sana. Yaani ni bora, yani ni bora kuku kuliko hata useme ununue nyama za ng'ombe buchani.
Kuku wewe bei rahisi. 10,000 tu unapata kuku.
10,000. 10,000 nakupa basi, lakini nataka ile mipaja miwili yote uniletee.
Niwe tena nakuletea vyote vya
Na firigisi.
Vyote vya umoto nakuletea leo.
Kweli. Basi wewe muandae andae basi. Alafu una hata akiba 10,000. Sasa hii itakuwa hela tu. Usichelewe basi.
Yeah.
Basi haya.
Ungependa na mboga gani? Ya majani.
Mboga ya majani.
Kuna mlenda, kuna michunga, tunajua tuna wingi. Alafu
Unajua mboga ya majani napenda mboga gani? Mlenda.
mlenda kuku watu tunaikaga tuna
Tula. Na nazijua, nisijue.
unazijua?
Unajua Nyamwenda, mimi mama yangu ni Mzigua, Mzigua wa Handeni kabisa.
Ah?
Mimi ni Mzigua kwa mama yangu.
Basi itakuwa ni mlenda naye sawa.
Sawa sawa. Yaani Nyamwenda, unajua ndio kunifanya niwe na furaha rafiki. Siku ya kwanza nilipofika hapa naangalia ile duka lenyewe, nikaa nafahamishwa, yaani akili zangu zote zikawa hazipo. Si mbona nilipokuja kukutana na wewe sasa hivi, yani hata mtu akiniambia niende mjini siwezi kweli. Basi poa, wewe nenda kawai basi kupika pika pale. Maana jamaa sija akarudi nikakosa kumla vizuri.
Kwa hata kitu changu unajua
Basi poa. Baadaye. Ndio maisha sasa.
Mimi nimekuita ila najua unafahamu kwamba mimi hapa nilipozaliwa
unajua.
na hapa mimi ndio nyumbani. Kila jambo ambalo litakalofanyika mimi nafahamu. Kuna mambo ambayo mengine ukiyafanya wewe unajiona ni asili, ila mimi naamini kuna watu wapo ambao wananilinda na wataniambia.
Mbona unaongea hivi?
Kuna jambo ambalo lipo sasa hivi hapa, ina maana kuhusu wewe. Wewe nadhani sasa hivi unatembea na Dr. Sam.
Unasemaje? Mimi natembea na Dr. Sam. Una ushahidi gani? Na hapo hivi mpaka ukafikiria kuniambia hilo jambo, unaanza roho kiasi gani? Mimi nitatembea vipi na yule? Wewe ndio mume wangu. Kwa mimi nishakuwa kahaba sasa hivi, si ndio? Hivi wewe hayo maneno ulikuwa wasikia, wameambiwa wangapi? Eh? Hilo nisikilize kwanza. Hao waliokuambia wameambiana wangapi? Kwa mimi sasa hivi nikipita huko mitaani nitaangaliwa vipi? Hebu kuwa na akili, mimi ni mkeo. Ukikaa siku nyingine uangalie pa kuniambia, lakini usiniambie mambo kama hayo. Kama unitaki uniambie, lakini sio kuja kuniambia vitu kama hivi. Eh? Mimi nakudharau. Kuna siku nimekutukana au kuna siku nilirudi usiku hapa? Niambie. Sina kuheshimu kama mume wangu. Sasa wewe kwa nini unanivunjia heshima?
Sijawahi kuvunjia heshima. Hivi kwa nini mke wangu, ni miaka mingapi tumeishi mimi na wewe na sijawahi kuambia jambo kama hili? Siku zote jambo lisemalo lipo, na kama halipo basi linakuja.
Nisikilize nikwambie. Liwepo, lisiwepo, mimi sitembei na yule mtu. Kwanza mtu mwenyewe simjui. Natembea naye vipi yule mimi? Mimi sitembei naye. Alafu siku nyingine ukiniita hapo kwenye jambo uniambie maneno ya maana na ya msingi. Lakini sio kuniambia upumbavu kama huu. Tumeelewana? Na kuheshimu na tuheshimiane tu, lakini wewe kwa sasa hivi nahisi kama heshima inazidi kushuka. Huwezi kuja kukaa na mimi ukaniambia tu natembea na fulani. Natembea na fulani vipi? Wewe kwani sio mwanaume lijali? Ndio hivyo.
Kwa hiyo ina maana ndio unazidi kunidharau, si ndio? Mke wangu.
Gani?
Unajua Bwana Sambo, kuna mambo unayafanya alafu wewe mwenyewe unaona ni mambo ya siri sana. Ila kwa hapa kwangu mimi hayana siri.
Unajua wewe ni mtoto wa kiume, unapoongea na mwanaume mwenzio unatakiwa ufunguke, sio unajifunga funga tu kama unaenda karamu. Kitu gani mimi nimekukosea? Labda nimekufanyia nini mpaka unasimamisha unaanza kuniambia mafumbo mafumbo hapa?
Sawa sawa, unauliza swali zuri sana. Bwana Sambo, wewe unatembea na mke wangu.
Hii unajua mijitu mingine ovyo. Ipo na akili timamu wewe? Yaani unanisimamisha kabisa hapo, umetoka hapa kutoka huko unanisimamisha unaniambia mimi natembea na mke wako. Mimi nitembea na mke wako, mke wako anaanza kutembea na mimi? Eh? Wanawake wangapi nimewaacha huko? Huko nilipotoka. Wanawake wangapi nimewaacha? Wazuri, wana sura za kuvutia. Eh, nije kupagawa na mke wako wewe, nije kupagawa na mke wako. Usitafute kiki bwana. Usitafute kiki. Kwa sababu mimi nina kiduka changu cha madawa pale, basi uanze kuniharibia mitaani hapa ili nionekane mimi ni mchafuzi hapa kijijini, si ndio? Eh? Sisi watu kama hao tushirishi nao hata kwetu wapo. Watu wenye kiki kama nyinyi. Hivi mimi nitembea na mke wako ujisikie aibu, ujisikie aibu kabisa mtaani hapo unaongea kabisa unasimamisha. Ujisikie aibu wewe? Acha dharau bwana.
Bwana Sambo, mimi nimekuja kukwambia kiupole kabisa. Wala sijaja kwako kwa hasira wala tutokeane. Ndio maana nikakuita nikakwambia nina shida na wewe, nizungumze na wewe. Hili jambo nalifanya unaliona ni siri kwako, ila baadaye litakugeuka hili jambo, achana nalo.
Wewe nisikilize. Mtu akikuheshimu jitahidi na wewe heshimu. Unataka tuvunjiane heshima, si ndio? Unataka kujua na mimi jinsi nilivyo, si ndio? Ah, unataka kunifahamu na mimi nilivyo?
Mimi sijapata kwamba
Naomba tuheshimiane. Naomba tuheshimiane. Sijawahi kuvunja heshima na nakuheshimu. Hatujawahi kukaa mimi na watu tukakutana tukaongea na hatuna mazoea. Kwa hiyo jitahidi kumzoea mtu ambaye mwenye mazoea na wewe. Sawa?
Bwana Sambo, nimekuja kuzungumza na wewe kiupole, usinipigie kelele, ila ninachokwambia achana na mke wangu. Sawa,
Tafuta kiki hapa kijijini.
mimi na wewe tutajua nani atamjua mwenzake.
Wewe boya tu, wewe boya, mimi nikujua kwa nini bwana wewe boya tu.
Sawa, wewe ni mtemi,
Nitakubadilikia, nitakubadilikia mwanangu. Achana na mimi, hata shobo kabisa na mimi. Sawa?
sawa, ila tutajua mimi na wewe nani mwenye dharau.
Asante, na mimi nakushukuru sana.
Ila tutajua mimi na wewe mkubwa nani.
Karibu ndugu yangu. Maana naona leo umetembelea.
Sawa, kweli kabisa, leo nimekutembelea kwako, sijawahi kufika, ila uzuri nimefika kwako leo. Kwa hivyo na jambo kidogo la kawaida ndio nimeamua kuja kwako kuelekeza. Unajua Bwana Yusuf, mimi wewe unafahamu hapa kijijini sijawahi gombana na mtu, na pia unafahamu sijawahi kufanya tukio lolote hapa katika kijiji hiki mtu akafahamu kwamba huyu jamaa ana matukio fulani. Kutokana mimi najiheshimu katika kijiji hiki na wananiheshimu pia watu. Ila sasa nadhani Bwana Yuzo, nataka nifanye jambo ili watu wajue kwamba huyu mtu kumbe kakaa kimya ana mambo yake anayafanya.
Yaani nashindwa kukuelewa unamaanisha nini? Unazunguka zunguka. Hebu nenda kwenye point basi nikuelewe ndugu yangu. Mimi nimekufanya nini? Mimi wewe hebu nenda kwenye point ndugu yangu tuelewane.
Sawa, najua nakuchanganya, ila hiki kijiji tambua ni kidogo, hakina siri. Unaolifanya unaliona jambo la siri, lakini kijiji kidogo hakina siri. Yuzo, hapo ulipo wewe haujafikia stage kama unaoifanya. Wewe ni mtu ambaye wa kweli unamkuadia mke wangu kwa mimi.
Hivi ndugu yangu wewe mwendawazimu? Hivi una akili timamu kweli wewe? Shemeji yangu kabisa, shemeji yangu ni mkoalie kwa mwanaume. Inakuja kweli hiyo? Au unachukulia kama mimi ndio koaje hapa kijijini? Yaani umeacha nyumba zote huko kaona mimi ndio nimekuja kumkona kualia mke wako, si ndio hivyo? Ndugu yangu tuheshimiane, unaelewa? Tuheshimiane. Au umekuja kuniharibia siku yangu?
Yuzo, nimekuja kwa uzuri na sihitaji kugombana na wewe, wala sijaja kwa ajili ya ugomvi. Ningekuja kwa ajili ya ugomvi sasa ningeshashikana, ila nimekuja kukuelekeza unachokifanya ni kitu kibaya.
Sasa ngombe kitu, mimi sijamkwalia mke wako wala sina mpango kumkwalia mke wako. Kwanza sina mazoea na mke wako, unaelewa bwana? Naomba uniache, sawa? Naomba uniache. Mimi sitaki ugomvi na watu. Au kuna siku umesikia nimegombana na mtu? Yaani kama mke wako mwenyewe muelewani huko ndani ya nyumba, ni wewe mwenyewe na familia yako. Usije kupata tapakazia watu tunamkwalia mke wako, si mambo kibao. Sisi ndio tabia hatuna. Hivyo unanielewa? Kwanza nikwambie kitu. Sina tabia hizo. Hivi mimi niache kazi zangu nikamkwalie mke wako inakuwaje? Alafu hivi jamii ikiona mimi nagombana naye kwa ajili ya mambo ya kipumbavu kama ukikwambia tu mimi namkwalia mke wako ili wewe. Nikwambie kitu bana, sijamkwalia mke wako wala mimi na mke wako kwanza. Kwanza nina muda sijakutana naye kwanza, hebu kwanza hizo habari achana nazo. Kama una mada nyingine tupeleke mezani, unaelewa bana? Hapa mimi ni kwangu. Unaelewa bana? Kwa hiyo nisije ukaja hapa nikakuharibia siku, ukafanya vitu vibaya hapa, watu wakaelewa vibaya. Unaelewa bana? Mimi sikuogopi wewe, mimi sikuogopi hata kidogo. Kwanza usiniharibie siku. Sijamkwalia mke wako chochote kile. Hivi unaelewa? Kwanza niache.
Basi sawa, mimi nimekuja kuelekeza tu bwana Elia. Kutokana wewe ni rafiki yangu na ni jamaa wangu, siwezi nikaweza nikafanya jambo bila kukwambia. Sawa, hili jambo unalofanya nimekuelekeza. Kama wewe unakuwa umeliweka kwenye akili yako basi liweke, kama utaona la kawaida, ila mimi nakusihi sana, achana na hizo tabia.
Wewe. Sawa.
Wewe mjanja. Ila mimi mradi nishajua. Ukumbuki kwamba mimi nimejuaje, unakumbuka kulaumu. Inatosha.
Wewe vipi bana?
Sawa.
Nenda katafute kwa watu wengine. Kama mke wako wenyewe hamuelewani huko wenyewe tu na familia zenu. Wewe vipi bana? Angalia wake wa kuoa babu. Wewe ni wewe.
Wow.
Kwanza siku nyingine usije ukaja hapa nitakuja kukutia mwizi wewe mpumbavu mkubwa wewe mwana wa
Unajua baza, wewe ni mtu ambaye tunakufahamu hapo, ni muda mrefu sana umekuja hapa kijijini. Lakini yule uliomleta, yule kijana uliyemleta pale, kaja kwa muda mfupi, lakini yeye anajikuta tayari ashauzoea mji, anaamua kutembea na wake za watu, yeye anajikuta ndo mwenye hela kuliko hata hivi. Hebu muelekeze yule mdogo wako kidogo abadilike.
Sikiliza nikwambie ndugu yangu. Hivyo vitu unavyoongea vipo kabisa. Sawa? Ndugu wangu Sambo ninavyojua mimi muda mwingi yupo dukani. Sawa? Alafu mambo ya kishenzi waga hana kabisa. Iweje asifanye ushenzi huko mjini, aje aanze kufanya ushenzi hapa kijijini? Huko mjini kaacha wanawake wangapi aje kutembea na wake za watu hapa? Yaani watu wengine bana.
Sasa hadi nimekufuata. Sambo mdogo wako anatembea na mke wangu mimi. Ndio maana nimeamua mimi kutokana na busara nikaamua kuja kwako wewe mkubwa ukamwelekeze mdogo wako. Kama leo unaniona na wewe unaniona mimi nadanganya, mimi muongo, basi haya yaishe sasa.
Sasa sikiliza nikwambie, yule pale ni mdogo wangu na sio mfanyakazi wangu. Kwa kama ulikuwa unaleta majungu ukajua labda nitamwachisha kazi, ile duka nimempa ni la kwake. Sawa? Alafu hizo tabia za kishenzi hana. Kama umeona yeye anatembea na mkeo kamkanye mkeo, ila usihangaike na mdogo wangu. Tena kaa naye mbali. Maana watu wa kijiji hichi mimi nawajua. Mkimwona tu mtu ana maendeleo na mafanikio mnaanza kuleta majungu majungu yenu. Kwa maana duka linajaa lile tayari mnaanza kusumbua sumbua watu. Nenda kaongee na mkeo bwana. Sawa?
Ila brother, sijakwambia kwa sababu yeye ana mali au tena anamiliki duka. Kikubwa ni kwamba anatembea na mke wangu. Bwana anakuonya wewe ndo mkubwa. Nenda kamwambie mdogo wako aachane kabisa na mke wangu. Yasije akamkuta makubwa tukasumbuana.
Hichi kijiji ndio maana kinakosa maendeleo. Kwa sababu ya mambo yenu hayo hayo. Na mtakalia hayo hayo nakwambia maendeleo mtakuwa mnakosa katika hichi kijiji. Yaani mkishaona mtu anafanikiwa kidogo mnaanza kuleta majungu majungu. Sasa akili yako ukajua yule mfanyakazi. Yule mdogo wangu.
Sawa. Haya. Naona maisha yako. Jambo unataka kutoka kwake. Na hili jambo bado sijajua mimi. Ni muda mrefu sana nilishasikia kwamba yule Dr. Sam anatembea na mke wangu. Nikajaribu kumfuatilia, nimefuatilia kiundani sana hadi nikaja kugundua hili jambo ni kweli. Lakini nimejaribu kumfuata yeye mwenyewe amekataa na ameniongelea maneno machafu sana. Na mimi sijatamani hata kidogo yani kuweza kurudi kwake tena.
Sasa sijajua unanishauri vipi kwa huyu
Hivi mwanangu, Dr. Sambo ni yule au Dr. Sambo mwingine?
yule yule Dr. Sambo ambaye mwenye kiduka chake cha dawa pale.
Nafahamu sana. Una uhakika kwa jambo hilo?
Labda nitakuwa sina uhakika siwezi kukwambia. Mimi nimekwambia yule Dr. Sambo yule ndio anatembea na mke wangu. Nimeshachunguza vizuri na sasa hivi nimeshagundua ni yeye. Nimejaribu kwenda kumuonya lakini maneno yake aliyonijibu mimi sistahiki tena kwenda kumwambia.
Kwa kaka yake umefika.
Kwa kaka yake nilifika, ila kaka yake alichonijibu sawa sana na yule alichonijibu. Wale wote mimi najua yani alivyojibu yule ambaye ndo mtenda kosa na yule ndo alichokijibu. Ina maana wote wameona mimi yani ni kama mdogo. Wananichukulia mimi ina maana sina uwezo. Sasa ina maana ndio maana nimekuja kwako baba ili uweze kunipa kidogo jambo lolote kwako.
Sasa mwanangu, kuna jambo nataka nikuambie. Uwe na siri, sio unakwenda kutangaza tangaza mitaani. Umesikia hivyo mwanangu?
Ndio.
Mimi nataka nikupe tego.
Tego.
Tego linaitwa fungarunda. Nakupa hilo tego, unaenda kumtega mkeo. Dr. Sambo akikutana naye tu, kwisha habari yake. Siku hiyo hiyo watu wanamzika. Sio mchezo. Wananifahamu.
Baba, yaani yule mimi nishamuonya mara nyingi kakataa. Hiyo niko tayari kufanya kitu chochote.
Wewe wacha, unanijua mimi kuuliza mchezo ni wewe unaingia wewe. Acha kabisa.
Sasa hiyo nakubali.
Unajua bwana.
Mimi nasema wewe. Yaani wewe ndio unaona ni siri, yaani nahisi natamani hata nichimbe shimo ni anapenda.
Unajua mimi kuna siku alinikabili kabisa, alinikata hivi kitu tofauti yani.
Unakutana naye?
Mimi nimekutana naye bwana, akaniambia kweli, nikamwambia wewe nini wewe, mimi sitembei na mke wako. Wewe mwenyewe mshamba utakuwa na mwanamke kweli yani mimi nimemkazia, unajua nimemkazia.
Mimi sasa alikuja nyumbani, wewe toka kwenye gari akaniambia mimi nasikia huko mtaani. Sasa hata nimwakie alipoongea hivi. Nimemwakia, jua kumwakia. Sasa mimi nahisi kama anapenda. Yaani bora hata nikute hapa nipe talaka
Wewe na maana nataka kuniambia Nyamwenda sisi tumefanyia fresh.
bwana, mimi simpendi. Nataka talaka yangu yeye tu ndo anajua.
Kwa sababu unajua Nyamwenda jamaa akikufanyia ujue lazima akupe talaka. Baada ukikupa fresh check yani sawa.
Anipe talaka yangu. Lakini pia itakuwa talaka kubwa sana.
Ha wewe Nyamwenda. Sema sakafulai wewe. Yaani mimi upewe talaka hapo siko. Wakati mimi napigania wewe upewe talaka mimi nikuoe kweli Nyamwenda, mtoto mzuri kama wewe mimi nikusaliti nikukatae.
Sasa nataka kusikia hivi. Yaani hivyo mimi nimekuchoka bwana. Sikupenda wala nakumisi kama ndio kidogo. Twende ndani.
Ngoja tuongee basi kidogo.
Twende bwana, nimekumisi.
Bwana ngoja bwana tuongee hata.
Bwana twende. Ah, bwana.
Basi twende basi.
Yaani shetani kaupitia wewe. Yaani kweli wewe, mimi nimekwambia awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu. Shetani huwa anakupitia wewe vipi? Na mimi mwenyewe kashanipitia. Mimi nikimfumania mke wangu kama hivi, mimi ninachokwambia wewe hapa ondoka. Na hapa kwangu usikanyage mlango. Nimeshakwambia hapa ondoka. Kwangu huwezi kurudi tena ndani.
Naomba unisamehe mume wangu.
Mimi siwezi kuongea tena, nimekwambia ondoka.
Mume wangu naomba unisamehe. Mimi sina pa kwenda. Wewe ndio mume wangu.
Tafuta sasa kwa kwenda. Beba vitu vyako uondoke. Hapa kwangu mimi hamna msamaha hata kidogo.
Nitaondoka ndio mume wangu. Mimi naomba unisamehe.
Nimeshakwambia ondoka.
Mume wangu.
Usitafutie matatizo, ondoka.
Naomba unisamehe.
Wewe mwanamke gani wewe? Kila siku unazungumza jambo hilo hilo. Alishi. Beba vitu vyako usije ukatia matatizo hapa. Sasa kwambia ondoka, sije kaugawanyisha hapa. Mwanamke gani mbaya shetani namna hiyo? Takugawa vipande hapa watu washangae hapa. Ndio matatizo yako hapa. Ya mkosi siku ya leo.
Kweli katika uzoefu wangu na ufanyaji wangu wa kazi, jambo sijui kuliona. Ama katika kitengo changu mimi hospitali, sijui kuona jambo.
Sasa ndugu yangu tunafanyaje?
Basi sasa nikwambie, hili jambo hili sio jambo la hospitali. Kwa sababu ugonjwa sio wa kama kuna kitu, yaani kuna shida. Kwa hapo kitu cha msingi tunatakiwa tumpeleke kwa mganga. Ila hospitali hapa haitakiwi kuchukua. Mimi ni daktari.
Kweli huenda tukapata majibu sahihi au endapo tukienda kwa mganga anaweza akaweza hata kapona kabisa.
Lakini pia ushauri wangu mimi naomba ugonjwa abaki kwanza hapa hapa. Abaki hapa hapa, tumchukue kwenda naye popote. Ili tuweze kujua, kwa sababu tatizo limepatikana maeneo haya. Acha tumpeleke kwa mtaalamu ili liishie hapa.
Haina shida ndugu yangu, kwa sababu
Kwa kama kuna mganga yoyote unamfahamu mzee wangu, naomba msaada wako tusaidie.
ndugu yangu yule wautoa shaka kabisa. Kuhusu waganga hapa kwao ndugu yangu, mimi waganga najua wote. Yaani huyu tapeli, huyu fundi mimi najua.
Kwa hiyo kama wewe umesema mganga unamfahamu? Unajua naye vizuri. Kabisa.
Yaani ni mtu ambaye mwenyewe naye kufanya mambo yangu huko huko. Kwa hiyo mimi
Unaamini atakusaidia. Kwa mzee bwana.
Naam.
Ndugu wangu Sambo ndio hivyo, anakuwa yani katika hali ambayo sielewi kabisa. Kwa hiyo nikaona bora tuje hapa ili uweze kutuangalizia nini tatizo. Maana kila nikiangalia, mimi ni daktari.
Sawa.
Lakini nikiangalia ile hali mzee katika shughuli zetu za hospitali pale, ugonjwa ule sijawahi kuuona kabisa. Kwa moja kwa moja nikasema huku kuna michezo tu itakuwa imefanyika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mdogo wangu akanishauri akasema kuna mzee mimi namuamini, twende kwa mzee atatusaidia.
Sawa. Kama sio hivyo, ngoja mimi siwezi kuagua bila kupima. Ngoja tupate kipimo kidogo.
Basi tusaidie mzee.
Ah, sawa, tutawasaidia.
Sawa. Naomba tusaidie sana mzee.
Tutawasaidia.
Sawa.
Jina lake mnatambua? Sambo.
Anaitwa Sambo eh.
Wanauguliwa. Kweli wanauguliwa. Kama wanauguliwa jela kala yule ule sawa ule. Ile kanda hiyo wanauguliwa kweli. Kweli wanauguliwa. Kweli wanauguliwa. Wasingeuguliwa ungefanyaje? Wanauguliwa kabisa. Kijana. Huyu jamaa kategewa.
Kategewa?
Kategewa, kuna tego. Tego hilo kwa Usinga. Maana sijui kwanza huko mpaka saa hizi nimefika hapa kuna nini, lakini bado hai.
Mzee, ndio maana tumekuja kwako ili tusaidie. Tusaidie mzee wangu.
Tawasaidia, tawasaidia. Sawa. Lakini
Lakini huyu mtu baada ya hivi kumfanya jamaa kafunga, yule aliyemtega tena akafunga, ili mradi mtu yote asimuopoe.
Sasa mzee wewe si mtaalamu na mzee wewe umeomba katika Mungu. Tusaidie mzee, okoa mzee.
Basi ngoja nijaribu tena kuangalia, maana nisiseme naweza, kumbe hakuna sababu ya kuweza mimi kukaa mwenyewe mtihani. Maana uganga unambarikia mtu. Jamaa kijana alikuwa anaumwa sana.
Sawa.
Kusaidia atapona. Huyu atapona. Kwanza unaweza ugonjwa. Ungekuwa na uwezo ungefanya. Si uwezo kabisa. Yeye akimpeleka sehemu nyingine anaweza kupona. Kwa mtu mwingine anaweza kupona. Haponi kabisa. Mpaka vipi kama haponi? Tuende kwa yule bwana, huyu mtu mwenyewe aliyomweka usinga, atapona. Atapona. Ah, halo. Rafiki yangu huyu bwana, mimi hapa nimeshindwa. Na msimpeleke sehemu ya aina yoyote bila kwa yule aliyemtegea.
Eh?
Hamumpati tuwe mnamkosa.
Sasa mzee, mtu amemfanyia mtu kwa lengo baya. Leo hii tumfuate tumwambie muokoe. Atakubali kweli mzee? Sasa ndugu yangu nimeshamkosa mzee. Fanya jitihada yote mzee.
Yule ngoja sisi, ngoja niangalie kama atakwenda kubali. Mtu je, tutakwenda kule atakwenda kumkubali? Anamkubali kabisa. Asingemkubali ukifanyaje? Anamkubali kabisa. Ah, ndugu yangu asante sana.
Eh.
Hana tabu kabisa. Yaani shida yake kwamba kubwa ni kusema kwamba anaona kwamba hawa atamwacha mke wake. Pona basi yeye kwa mke wangu kisha kutubu atafanya.
Na kwa atakubali.
Atakubali kabisa.
Basi mzee, ngoja tuombe msamaha tu. Tunashukuru sana.
Kama ombe msamaha. Kama ombe msamaha.
La msingi tunashukuru Mungu kwa na tukampata hilo ndio maana tuendelee kuongea naye zaidi.
Mimi nashukuru, karibu sana. Ila no. Na mimi kuamini kwangu kwamba sio nyinyi tu, wengine wao wanakuja, lakini hapa kama siliwezi swala siwezi kutibia kumdanganya mtu. Ndio maana nikaona ramli yangu niipeleke kama vile nilivyosema. Mimi bwana, hapa wengi, sio wewe tu, wengi wanakuja hapa. Wakija hapa wanaambia wanataka George Bush, mpinzani wa waganga. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni sana.
Basi mzee tunashukuru sana. Haya, niondoshe kidogo hapa.
Haya, kidogo kinatosha, kinatosha.
Yale masuala yaliyofanyika huko nyuma mwanangu, yule bwana anaumia sana tena sana. Mwanangu, anayekufanyia mabaya usilipize mabaya. Hata vitabu vya dini vimeandika mwanangu. Ninachokuomba, nataka uende ukamuokoe.
Baba, yaani mimi yule sio kama tatizo nashindwa kwenda kumuopoa. Tatizo yule kauli zake. Mimi nimeenda juzi pale naongea naye vizuri, ananipandishia yeye kauli kubwa. Yaani ananiambia kauli kali. Yeye tayari ana matatizo alafu ananiongelea mimi jeuri na tayari kashanikosea. Hata huyu ndugu yake mimi nishaenda nishamfuata huyu. Yeye mwenyewe kanitolea kauli chafu. Sasa mimi nifanyeje na tayari ina maana sasa hivi nimwache mke wangu kwa ajili ya mtu yule mtu mmoja tu. Yale aliyopata yanamtosha tu.
Lakini ndugu yangu, wakati kipindi kile unakuja kuniambia lile jambo, mpaka mimi nakujibu vile, sikuweza kuamini kabisa ni kama mdogo wangu angeweza kufanya chochote ambacho na yaani amekifanya. Umeona? Ndio maana mimi nikakujibu vile, lakini kama laiti mimi ningejua kama ni kweli, mimi nisingeweza kujibu vile. Kwa hiyo kikubwa ndugu yangu, mimi sisi tumekuja hapa kupigia magoti. Naomba unisamehe, hayo yameshapita. Umeona? Hata vitabu vya dini vyenyewe vimeandika mtu anapoomba radhi inatakiwa umsamehe. Kwa hiyo naomba unisamehe ndugu yangu.
Yeye ndugu yangu ananiambia mimi nimsamehe yule. Hivi tayari mimi nina hasara hapa nilipo. Yule mwanamke kipindi naoa nimetoa hela nyingi sana. Nimetoa gharama kibao. Leo wewe unakuja unaniambia kiasara eti nimuopoe yule, ina maana mimi niachane na mke wangu afu iwe free.
Hilo swala kwangu mimi bado naliona gumu sana.
Sikiliza nikueleze ndugu yangu. Kuhusu hizo gharama hamna tatizo lolote. Kuhusu swala la pesa, pesa si kitu chochote. Kwa kuhusu gharama zote zile ambazo ulimlipa, yani ulifanya kwa mkeo, umeona bana, mimi nitazirudisha zote, na kuhusu swala la fidia mimi nitalipa. Wewe sema tu unahitaji fidia ya shilingi ngapi? Mimi kitu ninachohitaji mimi ni ndugu yangu tu apone. Umeona? Mzee, mimi sina tatizo lolote kuhusu swala la fidia. Umeona bana? Yeye aseme anahitaji shilingi ngapi, mimi nitalipa. Kuhusu swala la pesa sio tatizo kwangu. Umeona? Kikubwa mimi nahitaji ndugu yangu apone.
Mateso, umesikia maneno hayo bwana? Babu yako mzaa mimi ameniambia, amenipa usia, mwanangu, chunguza kuwa yaone. Mimi yashawahi kunikuta kama swala kama haya mwanangu. Naomba huyu bwana umsamehe.
Sawa baba, mimi nimekusikia. Kama amekubali kulipa gharama hizo, basi atoe tu hizo gharama, mimi nitaenda kumuokoa ndugu yake. Si binadamu tu wa kawaida. Ila sasa mimi ninachoumia kabisa, ile gharama zangu nilizozitoa nitazipata wapi? Kama yuko tayari kuzilipa, basi mimi nitamuokolea ndugu yake tu.
Sasa hilo ndio jambo ambalo mimi nilikuwa nasubiria kutoka kwako ndugu yangu. Kama umekubali kumponyesha ndugu yangu, hamna tatizo lolote. Umeona, kuhusu swala la gharama mimi nalipa na fidia natoa. Umeona? Alafu isitoshe akipona mimi sitohitaji tena yani aendelee kukaa hapa kijijini. Umeona? Kwa hiyo nitaambia tu atoke aende yani akakae tu mji mwingine. Kwa sababu mimi sio kwamba nafurahia kutoa hizi gharama ambazo nazitoa hapa. Hii hela ningeifanyia shughuli zangu zingine. Lakini mwisho wa siku nakuja nalipa fidia. Umeona? Kwa hiyo nitakaa, akipona nitakaa naye chini na kuongea naye, lakini mambo aliyofanya naamini atakuwa ni fundisho kwake. Hataweza kurudia tena kufanya kitendo ambacho amekifanya. Kwa sababu yeye mwenyewe pale alipo anaumia yule. Umeona? Kwa hiyo isitoshe kaumia, mimi gharama nimetoa. Kwa hiyo na uhakika hawezi kurudia kitendo, si kwako wala si kwa mtu mwingine. Itakuwa ni fundisho kubwa sana amenipa watu. Kwa hiyo mimi hapa naona kitu cha msingi mimi nitoke na mzee tuweze kuhangaikia swala la pesa hilo. Tukutane nikupatie hizo pesa. Kisha umwokoe, umtoe ndugu yangu katika yale matatizo, arudi katika hali yake ya kawaida ndugu yangu. Basi sawa, hilo swala limeisha. Swala limeisha.
Binadamu.
Nashukuru bwana kwa kuweza kunisaidia. Nashukuru sana.
Sawa, ila mwambie kijana wako, yaani muone sana.
Mimi nitakaa chini na kuongea naye. Wewe ondoa shaka kabisa. Mimi nakubali kupata hizo pesa ambazo zinaingiza kila mimi nafurahia kutoa hela zangu mimi. Si ningefanya mambo yangu mengine mengi tu. Kwa mimi nitakaa chini na kuongea naye. Ila yote ya yote kwa kweli nashukuru sana kwa sana. Nakushukuru sana. Pia mzee wangu nashukuru sana kwa kusaidia. Kwa mimi nakuambia Wewe Samba, wakati siku ile nakukabidhi duka, nimekupa maelezo mazuri. Nimekwambia kijana alikuwepo hapa, alikuwa amefanya vituko gani? Uliniahidi utakuwa mtendaji mzuri na ungefanya kazi vizuri kabisa. Sasa umefanya nini? Umefanya nini? Sio umefanya nini? Wewe kila siku mimi naona lile duka madawa yanazidi kuisha. Sawa bwana, nikuulize hela ziko wapi? Maelezo huna. Sawa, duka linazidi kufilisika siku hadi siku. Lakini mwisho wa siku tunakuja kugundua kitu gani ulichokuwa unafanya mpaka lile duka biashara ikawa imekushinda.
Hamna blaza, shetani tu amenipitia.
Shetani amekupitia kitu gani? Kila kitu nyinyi mnasingizia shetani. Mnasingizia shetani. Shetani vipi wewe na akili zako timamu unaenda kufanya vitu vya kipumbavu? Unatoka hapo unaenda kutembea na mke wa mtu. Wewe unaona wanawake wote wako kutembea na mke wa mtu. Mimi nikajua ni mdogo wangu msomi. Angefanya vitu vya maana. Amekuja kufanya vitu vya ajabu kabisa tofauti na elimu yako. Alafu na wewe mdogo wangu, Yuzo. Mimi niliamini utakuwa na akili timamu katika vijana hapa kijijini, mimi nilikuwa nakutegemea kweli. Nakuona katika vijana hapa kwamba huyu atakuwa na akili nzuri na kijana anajituma, kumbe banki tu.
Lakini bro huyo alitaka mwenyewe. Blaza. Alifanya kwa makosa. Mimi kosa la kwanza nilifanya, naomba unisamehe. Nilikuwa ni
Wewe sikiliza bwana, wewe unajirekebisha kitu gani? Maamuzi yangu ni kitu kimoja tu, inatakiwa tutoke hapa, ukachukua mabegi uondoke. Sitaki kuona tena katika hichi kijiji.
Sawa bwana, wewe kuishi huko imeshindikana. Wewe rudi nyumbani ukapumzike, usubiri tu majibu ya masomo ambayo umesomea.
Sasa blaza, wewe unasema tuondoke. Ile duka ulionipa la madawa ni vipi?
Sikiliza nikwambie wewe. Duka nimeshakwambia yule kijana mimi nimetumia hela nyingi. Sawa bwana. Ametaka nimlipe fidia gharama alizooa. Ametaka tena fidia nimlipe, nimetumia hela nyingi. Sawa. Kiasi kwamba ikabidi nichukue madawa ya pale nipeleke katika maduka yangu mengine. Lile duka libaki frame tu, hamna kitu chochote. Kwa hiyo swala la biashara pale hakuna. Wewe kaa subiri tu majibu yako yatoke, kama utapata ajira sawa, umekosa ajira pumzika tu nyumbani. Na hata ukipata hiyo ajira wewe daktari, na mimi sina hata imani na wewe, unaweza ukatembea hata na wagonjwa wewe. Unaweza kwa mdada watu wamekuja vizuri pale, baadaye umsikilize vizuri, umtibu, ukaanza kuleta tamaa tamaa zako hizi. Na kazi itakushinda na serikali watakufunga nakwambia. Sasa upate kazi ya kufanya mambo ya kipumbavu kwa unayofanya.
Hamna blaza, usifike mbali.
Serikali kwambia kula itakufunga wewe. Wewe nyanyuka tuondoke tu.